Pendekezo la serikali ya Tanzania kuruhusu kukopa moja kwa moja kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT limezua mjadala mkubwa. Swali linaloulizwa na wengi ni hili: je, huu ni utaratibu wa kusaidia serikali wakati wa dharura au unaweza kuwa hatari kwa uchumi? Sasa katika marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2026, serikali inapendekeza BOT iweze kutoa mkopo wa muda mfupi pale kutakapokuwa na upungufu wa muda wa mapato kutokana na tukio lisilotarajiwa au lisiloepukika. Kwa upande wa serikali, hoja ni kwamba hatua hiyo inaweza kusaidia kukabiliana na changamoto za kifedha haraka bila kusubiri taratibu ndefu za kukopa kutoka masoko ya fedha. Lakini wakosoaji wana wasiwasi kuhusu mipaka ya matumizi ya nguvu hiyo. Sasa wanauliza, nani ataamua kuwa kuna dharura na mkopo huo utakuwa wa kiwango gani? Na je, uhuru wa Benki Kuu utaendelea kulindwa ikiwa taasisi hiyo itakuwa pia mkopeshaji wa serikali? Wakili wa kujitegemea Jebra Kambole amekosoa pendekezo hilo akisema hakuna njia ya kisheria za kurejesha fedha hizo. Hii ni njia nyingine ya kupora nchi. Ni kama Abdalla anakopa kutoka kwa Dula. Kwa wachumi, hofu kubwa ni athari kwa mfumuko wa bei. Benki Kuu ina jukumu la kudhibiti kiasi cha fedha kinachozunguka kwenye uchumi, lakini serikali ikitegemea fedha za BOT mara kwa mara, kuna hatari ya kuongezeka fedha nyingi kwenye uchumi bila ongezeko linalolingana na uzalishaji. Hali hiyo inaweza kusababisha bei ya bidhaa kupanda. Mchumi Anna Tibaijuka amesema mjadala haupasi kuwa kama serikali ikope au isikope kutoka BOT, bali namna ya kuhakikisha mfumo huo una uwajibikaji. Anasema na mnukuu, inaweza ikakopa, lakini lazima ifanye hivyo kwa kuwajibika ili kuondoa athari zinazoweza kutokea. Baadhi ya wachumi wametaja mfano wa Zimbabwe ambako matumizi makubwa ya fedha za Benki Kuu yalihusishwa na mfumuko mkubwa wa bei. Lakini pia wanasema ukopaji wa serikali si lazima uwe mbaya ikiwa fedha hizo zitatumika kwenye miradi yenye kuongeza uzalishaji na kukuza uchumi. Kwa hiyo mjadala wa Tanzania si tu kuhusu serikali kukopa BOT au la. Hoja kubwa ni ulinzi gani utawekwa kuhakikisha uwezo huo hautumiki vibaya. Sasa je, kuipa serikali uwezo wa kukopa BOT ni hatua ya busara wakati wa dharura au ni hatari inayoweza kuathiri uchumi wa wananchi?